Kumbuka kwamba nilikotoka mazingira yule mwe nyau.
Mm.
Nkona mwisho wa siku mwanangu pale nikafloti.
Mm.
Sababu niko mtungi, niko maji na kila kitu, nikapoteza fahamu. Nakuja kuzinduka niko ni kibajaji, nasikia kiu. Bwana naombeni maji, wananinyima. Nayaona mbele kwa dereva, naombeni maji, wananinyima. Wanasema bwana ukimpa maji huyu tumemkosa, ushahidi tumemuua. Utapata si kesi, usimpe mma. Kweli mwanangu, Mungu na mtu wake.
Mm.
Kwamba mimi hata ungenipa maji mimi nisinge danchi.
Zako zilikuwa bado hazijafika.
Hazijafika. Ila wao ndo wananitaka kunifikisha.
Mm.
Naegemea kidogo mwandishi.
Ah, sawa, haina shida. Gonga.
Ake bara lake kubwa. Unajua?
Mm.
Kweli mwanangu, mwisho siku mwanangu si ndo nafikishwa STK.
Mm.
Unajua STK mwandishi, unaitikia tu uliza.
Ukafikishwa STK. STK ni wapi?
Sijilimbwase, stakishari.
Sawa.
Kufika STK pale nikashushwa. Nilivyoshushwa pale, huu vipi statement? Bwana ukafyonza, kafyonza, fyonza ndo nini? Bwana kamlawiti nani? Mleteni wala mlete mkubwa mdogo. Kule hapa mwanangu Kinjunga.
Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo miaka 9. Ah, mjomba umefanya hivi? So kweli. Lungu, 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 konzi, lungu, lungu, konzi. Kaambia afande, hiyo sio sheria. Ushanichukulia maelezo, peleke kule afu kachukue maelezo mengine. Hii unakosea. Asa umenipiga nimekufa hapa. Unajifanya unajua sheria? Lungu, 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 lungu. Likaletwa lungu moja limeandikwa mama mkanye mwanao. Nikaona no.
Limeandikwa kabisa.
Mama mkanye mwanao kwa bara lake kubwa. Mimi naingia ndani, hilo achana nalo. Mimi mwenyewe ngajikongoja na ugoko wangu mpaka njui pale admission nilisimama.
Hakuna.
Maana ile lungu mkanye mwanao. Unalijua?
Silijui.
Usombe akukute, na naambia wananchi usombe akukute. Ah, maisha tunaongea serious, sio kama story labda tumetunga ukweli. Na wanajua, na watangaza wananchi wengi wanajua. Ndio mimi Chapalaba Aka Ugoko Penso. Bwana tunaendelea. Nilivyoliogopa mama mkanye mwanao, nilivyofika pale nikasimama, naulizwa jina Chapalaba.
Chapalaba ndo jina lako halisi au ndo?
Mwandishi kakataa, hakuna mtu anaitwa Chapalaba hata nchi yoyote.
Mm.
Bwana mimi naitwa Daudi.
Mm.
Akakubali. Kwa pale bwana ndio vielelezo na kila kitu hivi hapa. Ingia huko, kaingia kule. Kaa chini, kakaa chini. Una nini mfukoni? Raia washachukua, sina kitu chochote. Vua viatu, nikavua viatu. Vua mkanda, sina mkanda, nina kamba. Vua kamba utajinyonga kama hii. Nayo wananchi waone mimi hii hapa.
Ah, leo yenyewe pia hujavaa mkanda.
Sipande mkanda mimi ndo mkanda wangu.
Na hii mbona filimbi, wewe ni sungusungu au ni?
Hamna, kwa sababu mimi mshabiki wa Simba, hii filimbi naipenda sana, ila mwizi akiingia tu pia pia.
Ah, okay.
Chapalaba ananisaidia mdogo. Maisha yanaenda. Kweli kufika pale mwanangu nikaandikishwa kila kitu, nikapewa PPR yangu.
Mm. Mm.
PPR unaijua?
PPR sijui.
Sombe akukute mwandishi.
Mm.
Jamani.
Mambo ya kituoni hayo.
Maisha tuone hapa. PPR kwamba unaandikisha vitu vyako ulivyokuja navyo pale, kama ni simu, kama ni hela au kama ni mdosho, andikisha mali zako.
Mali zako.
Mimi nikaandikisha kamba kama hii, wananchi mnaona, Watanzania, maana wananchi Yanga, Watanzania mnaiona hii. Kamba kama hii kaandikisha na dundo Chapalaba, nikamwandikisha Chapalaba. Kweli kamba ingia selo. Da. Kaangalia selo kwamba mlete huyo Kanumba. Habari yake kubwa mmetasha kwa Kanumba, Kanumba nyewe kashakufa kitambo rafiki yangu.
Kanumba, kwa nini wanakuita Kanumba?
Timberland sijui labda ile bad face.
Ah, unaonekana kidogo unafanana na Kanumba.
Usmart kwa sababu nilivyoingia kule si unajua kidogo nilikuelele.
Uko vizuri.
Sasa hivi kidogo nimekuwa njunga.
Lakini uko unaonekana vizuri nini ukinyoa Timberland nini.
Hatari mwanangu.
Hapo yenyewe Timberland ipo.
Ipo haikufi ya Mungu. Wataniwa lakini haikufi, hata nikaenda kule chini naota.
Ndo watoto wanajikanyaga kupitia ile Timberland.
Yeah. Hizo ndota. Umeona bobu?
Yeah.
Kweli mwanangu. Katika mazingira nilivyoingia selo kwanza, nimeloa chapa chapa damu. Jicho hili mwanangu yani konzi. Mtumuka huku mashikioni natoka damu nini si unajua. Miguu ile tepe. Akaoge huyo. Kwanza kabla kuoga msachini ana kiwembe, kaambia mchaji sikiliza basi. Mchaji vipi? Chani mapepe, mimi nimeumia afu sio mwizi. Wewe mwizi. Wewe umeiba. Mwizi. Kabana amesikiliza mchaji, mimi nimebeba kesi ya kulawiti. Hamna. Mtu anagekesa kulawiti anachukuliwa kilaini aje kama hivyo kaumia. Kama sababu hivi wamenikuta kuna wananyewe wana wenyewe wanasema wamenikuta kwenye tukio, lakini mimi nilikuwa mpita njia, lakini bahati mbaya nimeakanyaga. Lakini moyoni mwangu nakumbuka yule nyau. Ndio kila kitu nilikuwa najifanya mimi Babyloni, kumbe nimeakanyaga. Kona no sweat, Mungu God bless atanisaidia mbele. Kaoge, mimi siogi. Kwani uoga bwana hapa vidonda vyenyewe vyote nasikia ugwadu ugwadu. Na majani vinauma kwa sababu bado vibichi, ninyi acheni. Vikata magamba hata kidogo. Kesho taoshuoshu. Wakanacha nikalala lawei. Wanakuja watu wengine huko, wamebeba magari, wamebeba mahela, wamebeba manini, mwanangu, mwanangu. Mimi nikaona mwanangu nimeingia mimi na kesi ya kipuuzi kishenzi rafiki yangu. Kwani si bora na mimi ningeingia hata pale mwanangu NMB ningechukua mzigo. Lakini nimekuja kugua mdosho ambao siuelewi. Lakini God bless, one tuone. Kalala siku ya kwanza ikapita. Nikalala siku ya pili ikapita, sijaitwa. Ndugu hajui niko wapi, baba hajui niko wapi. Chakula mule shida baba. Chakula shida. Yaani chakula kinachokuja mule SK saa 2. Yaani ukiwa kidali ndio unakula. Sababu sisi wagonjwa tunatengewa. Tukawa tunalumbua lumbua lakini tonge tatu. Mwisho siku Mungu imefika kama siku 5 nikapata nafuu nafuu. Sijapewa dawa, sijapewa nini. Nimepona tu Mwenyezi Mungu. Kweli. Maisha yanakwenda, sisikia hata jina langu. Nasikia naitwa Daudi mwingine bwana. Sio wewe. Nanuna. Nashukuru Mungu mule nilikutana na wadau, nikaigua kitumba la maji. Maana utatulia pale koki. Kwa hiyo mimi nafungulia maji pale nini ile mazingira fresh nini pale vyombo vyombo vile vikija pale soap soap nini pale unaishi kwa sababu ndugu hamna menu. Menu inakuja pale hata kuletewa panya wewe kula. Hiyo si unajua mwanangu Samsea. Huna ndugu utafanyaje? Unalia baridi. Imefika mpaka siku ya 16 mimi naitwa. Alhamdulillah mama. Kumbe sio mama. Natolewa serikalini napelekwa serikalini. Serikali yenyewe nafika kule nakutana na mdada, mashallah Mungu alimjalia, lakini da shida hii siacha. Amevimba afu kumbe mpelelezi. Mpelelezi wenyewe mwanangu ustaa jamii. Kanikalisha chumbani kwake yeye na jirani.
Jirani ambaye ni nani?
Polisi mwenzie ambaye mimi simfahamu. Akaanza maswali sasa. Unaitwa nani? Bwana mimi naitwa Daudi. Daudi fulani, poa. Bwana unashtakiwa na kesi 1 2 3. 1 2 3 hivi na hivi, Kweli ulifanya hivyo? Nikamwambia mama yangu sikiliza. Mimi nimetoka zangu kufanya kazi. Nilipewa kazi kwenda kumtoa nyau kwenye kisima, nimemtoa nyau na maji na kila kitu. Nilikuwa na rafiki yangu Daudi, tukamaliza ile kazi serali ya sehemu.
Tukatoka mpaka baa, tupeleka mashine baa, tukanya vitu vyetu we. Kutoka pale baa saa 5 saa 4 kasoro tumemaliza, nimeondoka mimi na double kiki yangu na balimu yangu moja, narudi nyumbani, nakutana na mauzauza. Kufika sehemu inaitwa Makonde, nikiangalia huku frame imefungwa huku imefungwa mbele, nasikia mziki usogea mbele, lori kubwa, nakuta pub, naingia kule, nafika mpaka kwenye ile baa, nakuta pale ule kaunta viti vishapangwa, kuna wahudumu yuko peke yake anapiga hesabu. Kaambia Winston ipo, nigee, akanipa. Nachukua Winston yangu natoka nje nawesha, navamiwa, namba mimi nimelawiti. Kuna haiwezekani. Tauana hapa. Ndio mimi mwisho wa siku kipijo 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 nimefika hapa na statement iliyotoka kule ndio inakuelezea. Nilichoongea hapa ni ukweli, sijadanganya. Anauliza kwa nini ulifanya hivyo? Anga mamangu mimi siwezi, wanawake wengi sana. Ila mimi sijawahi kununua mwanamke. Wanawake wengi sana, sijawahi. Mikosi tu.
Ulikuwa umeoa?
Nilioa afu tukagombana na familia yangu ikaachika ule mke. Unajua baba maisha.
Mhm.
Kweli. Basi nikamuuliza vipi, unaniachia leo? Amna. Toka tumpigie mtu alifanya tukio aje hapa. Sawa. Kampigia simu. Choo. Oh, sina muda. Sawa, kakata. Mimi nikarudishwa selo. Siku ya 16 ile. Siku ya 17 wakajua atakuja ajaja. Siku ya 18 yule mpelelezi akaona mimi sasa kukaa na huyu mtu nishapata nafuu, maana mahakamani upeleke ukiwa mgonjwa. Mahakama itakuuliza huyu vipi? Mwizi ndo anakwenda kaumia huko alaiti, mbona kaumizwa hivi? Huyu mtu yupo? Haya. Kweli mahakamani nafika pale Kinyerezi. Unajua Kinyerezi?
Kinyerezi napafahamu.
Samora
Napafahamu.
ilikuwa Kariakoo, ikamia Kinyerezi. Kwa hiyo ilipohamia Kinyerezi pale, kufika pale koti nasomewa shtaka langu. Bwana Daudi aka Hugo Kopenso, una kesi ya kulawiti. Kweli sio kweli? Kama sio kweli. Mheshimiwa kaandika dokumenti yake. Kwa nini umefanya hivyo? Kama mheshimiwa, mtu mwenye akili hawezi kufanya kitendo kama hicho. Lakini mtu asijitambua naye hawezi kufanya kitu kama hicho, labda utakuwa ushirikina ndio mtu atafanya hivyo. Ushaelewa? Ushirikina. Hata wananchi wanaelewa. Mtoto wa miaka 9 kamwingilie kinyume na maumbile, kweli katika maisha ya kibinadamu hujamtendea haki. Kweli babu. Nikapewa 14.
14 siku 14,
Siku 14. Inakuwa kama wiki ngapi?
wiki 2.
2. Prison. Basi nikajua narudishwa kule kule nilikotoka. Nimeshangaa nimepanda ndinga lina nondo la mahalani SK na kuja kupanda ndinga la kijani alafu lina rangi ya ugologolo alafu balaa lake kubwa. Kwa hii kweli sa prison. Prison wapi? Ngoja twende. Mimi nikajua kama vile prison labda natolewa kituo hichi na kituo hichi. Jela.
Gerezani sasa.
Gerezani mwanangu. Kwa kuna vidume balaa lake kubwa. Wanafika pale nasoma juu nasikia gereza la mahabusu Segerea. Ndo hapa Segerea. Jamani. Funguliwa pale mwanangu, kwanza unaingia pale kaa chini. Chini. Kweli tukakaa chini. Fresh wako wapi? Fresh unajua? Amini bwana mwandishi, hata fresh hujui fresh.
Sasa fresh wako wapi? Yaani fresh.
Mpya.
Wale wapya wale ndo fresh.
Kuna wenyeji na fresh. Wenyeji tumwakuta tunaondoka nao ambao hawajaachiwa. Sisi ndo mafresh tumetoka kituoni.
Ndo mnaingia wageni.
Ndo tunaingia ndo mafresh. Kufika pale fresh kauku, wape wenyeji kauku.
Twende wenyeji wanaitwa, tunaitwa mafresh. Kuingia mule mwanangu kumkungu huko sijui hatari jela hamna hata mnazi. Miti tu ya ajabu ajabu ya makaburini.
Miti ya makaburini.
Mwangu wanaume tupu. Kone kweli segedani. Twende mchaka mchaka. Kufika mpaka pale wale zetu wamesachiwa, akaambiwa chapeni laba. Kama fonemu. Mafreshi come here. Tukasogea pale. Juu chini, juu chini, juu chini. Chukua mtondoo.
Mtondoni mnini?
Ndoo huko nyinyi mnaota ndoo, kule inaitwa mtondoo. Balaa lake kubwa. Utajua vingi tu bado. Tuendelee.
Sawa.
Wenyeji wanajua mtondoo nini.
Watu ambao washafika gerezani.
Washaofika gerezani wanajua mtondoo nini. Mtondoo ni ndoo.
Ni ndoo ya maji. Ni ndoo ya maji.
Sio ndoo ya maji, ndoo ya mavi. Huku ndoo ya maji, kule ndoo ya mavi.
Kinyesi.
Kinyesi. Alafu ndoo yenyewe ya chuma ya wakoloni. Wewe. Kanye pa. No. STK tulikuwa tunakula mkate, na mkate historia yake inakata gogo. Gogo nalijua.
Kukata gogo, hiyo misemo watu wanatumia tumia sana.
Yaani nakata mavi. Kwa hata ukiwa sauzu kila mkate kidogo unafika bongo. Yaani mavi yanakuwa magumu. Hayaji faster. Sasa kula mtepwe kwenye ndege choo kimejaa, unaenda kunya wapi? Hamna kombati. Watakuvesha bambino. Tunaendelea. Ni story ya ukweli. Kweli bwana. Weka mikono nyuma, unaweka huku. Sasa ukiweka huku, yani kama umeyafunga rafiki yangu yani. Ukiweka hivi anakuja. Lakini ukiweka hivi umeyafunga.
Hayaji.
Hayaji bwana. Mwanangu. Kila kujibindana.
Sasa kwani huo utaratibu wa kuambiwa mjisaidie hapo kwenye hizo ndoo ni kwamba uwe unajisikia haja, ujisikii haja, ni kwamba huu ni wakati wa kujisaidia sasa.
Utakunywa utaonekana umemeza vitu, kwa unatakiwa vitoke, si mpya. Unaweza ile hilo touch mbona linaingia ile kwenye koromeo hilo. Oi. Hujui.
Hawataki uingie na kitu chochote.
Yep. Unaweza kuwa umemeza ugoro, sigara, hela. Kwa unataka unye pale kwa sababu masaulo kanao kule kituoni mpaka umefika mahakamani mpaka umefika pale, utumbo ushasusha ule mzigo upo hapa kwenye tumbo mkubwa. Kwa ukinya inatoka. Kamera ya kwake. Kama ugoro, simu, bange, Matayo. Unajua Matayo?
Mathayo mistari kwenye Biblia.
Mabibilia. Mpingo alopigwa na Yesu ule. Mjeledi, sisi tunapigwa mdogo wake.
Kwenye ugoko.
Ngaka mwanangu ameweka mikono yangu nyuma namna hiyo mwanangu. Kule anasema mavi yana, nikashangaa tu kule mwanangu kifu kimelia.
Alisema ana.
Cha pili mwanangu atakuja akachapa ametoka. Ngona baraka kubwa. Nikajikakamua mwanangu kibabe, yani ile si unajua mwanangu.
Ili mradi zamu yako isifike.
Mbona dako na ugege mwanangu mambo ya koko hapana. Nikajikakamua mwanangu nikatoa kitu kidogo. Kumbe nacho sunna mwanangu. Wewe Mwenyezi Mungu ana wadau. Baraka yake kubwa. Amini mwandishi. Acha usicheke, hayo usiombe kukute. Nadhani ndugu zangu wanaotazama wanaelewa maprizona majela. Wanaelewa. Segelea ajela.
Umejikakamua ukatoa kitu kidogo sana.
Kajikakamua. Kanyosha mkono juu namna hii. Tayari baba. Anatumwa mfungwa. Kamchui yule. Unajua kumchui kama kawaida.
Uliniambia kuchungulia, kuangalia.
Akamchungulenuka basi mimi nikafanya hivi tutua. Kwa hivyo katoa kidogo dogo, huyo kapona. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mkubwa.
Kwa ikitokea hujatoa kitu ni kosa.
Wanakuletea uji, wanakuletea ugali mpaka unye pale. Na usipokunywa unaenda kulazwa chumba kimoja kinaitwa PC. PC unaijua?
PC hapana.
Yaani ni chumba kimoja kipo kama tachi.
Kidogo.
Kidogo. Afu kinachomwa humo. Yaani mule utalala mule, kama utakuwa umekunya mule, kile choo kimezibwa nje. Kuna watu wa mchokocho wataitwa mchokocho, watazibua mchokocho, vitatoka vipipi. Si unajua tukitoka kule nini kituoni tuna meza hela, tuna meza ugoro, tuna meza sigara. Kuna wengine wanapandisha. Hasa kama mimi siwezi kupandisha, mimi lijali. Yaani unarodi.
Kupandisha nini, unapandisha nini?
Sumona kama ili hapa bwana ili. Kutoka kituoni ili linakunjwa kunjwa ili ziko 20 inakunjwa ili. Inatiwa na samea nini, karatasi nini na lailoni nini. Inatia katika bulubendi haja kubwa. Kaenda kule unakunya. Hasa bahati mbaya sasa prison ile lazima unye, ndo unashangaa linatoka hili. Kama unaweza kuchekecha dua.
Unachekecha kwamba yapite hadi nani ipite ile ilibaki.
Ibaki.
Kuna watu wanaweza kufanya hivyo.
Kuna mafundi babu, bara lake kubwa. Kumbe mtu jela anafundisha mambo mengi sana, lakini mimi nimejifunza jinsi ya kuishi na wananchi. Sijajifunza ujinga. Au sio? Tuendelea. Kweli babu,
Baada ya kukaguliwa wewe tayari kikawa kimetoka pale.
vaa nguo zako nenda kule.
Ndio.
Vaa. Wale zangu wengine wakapiga pigwa rungu, wengine wakapelekwa PC kesho. Maka ameletewa uji, ameletewa ugali, hawajatoa mzigo, kwa hiyo lazima arudi kule. Mimi nikapelekwa kule, kutoka pale nikapelekwa selo yangu kesho kutwa namba 2. Spare. Yaani spare.
Spare kwa maana
Kama unavyosikia watu wanauza nanunua vyuma vyuma vyuma. Alafu ukifika kule kwenye frame wanatia tu kwa. Basi nawe unaingia kule.
wanawatupa tu mo.
Chongoma. Chawa kunguni wako. Yaani wanashuka kwenye ukuta kama vile waveti. Afu bunduki hawana, silaha mdomo. Kijapo nyui, tamkunguta huko nyui. Chawa sasa. Anaheli kunguni yuko chawa. Chawa ane joto lako kashazaa. Unamtoa pembeni huko kwenye nguo. Kweli maisha yakawa yanakwenda. 14 yangu ikafika kabla sijaona suruba za mule. Maana kula unakula saa 4 asubuhi hadi kesho saa 4 asubuhi.
Kula ni mara moja tu kwa siku.
Mara moja. Saa 11 ni uji tu. Wajela anajua. Jela yote ipo hivyo. Lakini serikali inajua tunakula masaa 24. Sio kweli. Da. Kona Mwenyezi Mungu nimekukosea nini? Kaanza.